Saidia mbunge. Mimi ninachokielewa kwanza tujikwamue wenyewe wananchi, ili tukitaka kama yule mtu alifanya kazi ya kutengeneza kipande kile cha kilomita cha mita 600 pale Lupembe, na kuna matajiri wengi na kuna wengi kama size mimi hapa nilivyojitolea mwenyewe nimechangia hapo daraja la Ruhuji kama mdau kama unavyoniona namna hii, lakini nimechangia shilingi 20,000. Sasa
Piga makofi kwa mzee Paul Nisiru
kwa hiyo mimi nilikuwa na shauri, baada kuna matajiri wengi wamekarabati nyumba kama hizi zinaingia na gari na masemi yanalala kwenye maeneo hayo. Kwa hiyo kwa nini na miamba tunayo, kama kwa mfano pale Nyalivi tuna mwamba mkubwa, kwa nini tusiweke ushirikiano
kwamba tuanze kujenga lami wenyewe.
tuanze kujenga kwanza, tuonyeshe hata si wenyewe kuchangia.
Haya.
Hey!
Asante. Hili la barabara ni mawazo yako mzee, na Mheshimiwa Jakaya Kikwete aliwahi kutufundisha kwamba mawazo hayapigwi rungu. Wazo likitolewa halipigwi rungu, kwa sababu kila mtu ana mawazo ya kwake. Kwa wewe umewaza hivyo na mimi wala sikupingi. Yetu mimi niseme kwamba shida ya kujenga lami, unaona mbunge, nilikuja hapa mkaniomba tuchangie daraja pale chini Roro, nikachanga, si ndio? Tukajenga daraja na leo mmepiga makofi. Leo nimekuja hapa mnachanga daraja la kwenda Havanga Ihanga, diwani amechanga na mimi nitachanga milioni 1 kwa sababu ni daraja dogo la chuma tu la muda tunajenga. Lakini lami, mzee wangu Paul Nisiru, kilomita 1 ya lami inajengwa na zaidi ya bilioni 1.5. Bilioni 1. Yaani milioni sio 1000 na ngapi. Kwa hiyo ni hela nyingi. Kwa hiyo swala la kujenga lami kwamba kuna wadau kama watachanga hela. Umesikia mzee wangu Ndingu amechangia hapa vyoo, si ndio? Kwanza tumpigie makofi sana mzee wetu Ndingu. Sasa kusema tujenge lami kwa michango, jamaa tuache kwa utani. Hili jambo nadhani hapana. Hili mzee wangu una nia njema kwa sababu ya uchungu ulionao, lakini kwenye hili hapana. Gharama ni kubwa sana. Na sambamba na hili nijibu swali ambalo ameuliza Akilei Mkongwa pamoja na Simon Mwigu kuhusu lami ya kwenda Lupembe. Ndugu zangu wananchi wa Iyembela, hili jambo naomba kulisema kwa unyenyekevu mkubwa sana. Kama ambavyo tumezungumza hapa, unapokuwa na diwani au mbunge unamtuma serikalini kwenda kusema kwa niaba ya wananchi. Iyembela oye! Kwa wajibu wa diwani au mbunge ni kuwa sauti ya wananchi kwenye mamlaka za serikali. Kama serikali imemsikiliza mbunge, itatoa majibu ya serikali. Serikali ikisimama kutoa majibu ya serikali, maana yake hoja za wananchi zimefika kwenye serikali. Sasa hoja zikifika ni jambo moja, kuanza kutekeleza hilo ombi ni jambo jingine. Hii barabara ya Lupembe, ndugu zangu, mimi kama mbunge wenu nimefanya kazi kubwa sana, na ndio maana nilikuwa namuuliza mdogo wangu Simon hapa kama amewahi nisikia bungeni nikiongea kuhusu hii barabara Iyembela oye. Kwa sababu katika jambo naongea mara nyingi zaidi bungeni ni kuhusu hii barabara. Na mimi kama mbunge niwaambie, nikipima tulivyosukuma hii ajenda, ninaona dhahiri kwamba tumefanikiwa sana kusukuma hii ajenda kwa mambo matatu makubwa. Jambo la kwanza, tumefanikiwa hii barabara kuingiza kwenye mpango wa serikali kwa kufanya usanifu barabara yote mpaka Madeke. La pili, ambalo kwa miaka yote tangu jimbo limeanza, ndio mimi nilifanikiwa mwaka jana mwezi wa pili kwa kutangaza tenda kilomita za kwanza 42. Iyembela oye! Walitangaza kilomita 42 za kwanza kwa mara ya kwanza, kwa sababu miaka mingine ilikuwa tu inakwemo kwenye ilani lakini haitangazwi. Kwa mwaka jana, baada ya mbiringe nyingi ndani ya bunge, wakatangaza kilomita 42 Kibena mpaka Havanga, na wakandarasi wakaja, niliwapokea mwenyewe Nikazunguka nao mpaka Havanga kuangalia sehemu za kuangalia mchanga, kujenga mabanda na kadhalika. Wakaenda kujaza ile mikataba ya kuomba tenda, mkandarasi mmoja akapatikana. Ni hatua kubwa. Baada ya kupatikana mkandarasi mmoja, kwa taratibu za ujenzi wa miradi ya serikali, kinachofuata ni mkataba wa kuanza kazi. Ili apate mkataba lazima kuwe kuna fedha ya advance ya kuanza kazi. Kama mnafuatilia bunge, na niwasihi mwe mnafuatilia bunge, wananchi wangu wa Iyembela, bunge la juzi la budget, katika jambo nimeongea bungeni nikigombana na serikali karibu mara 6, ninauliza baada ya mkandarasi kupatikana, mkataba wake wa kuanza kazi unasainiwa lini? Iyembela oye! Nimesukuma sana jambo hilo mpaka hivi tunavyozungumza, kwa majibu ya serikali mkataba bado hawajatoa na fedha bado hawajatoa. Lakini si hivyo tu, ili mjue kwamba ajenda hii imekwenda mbali, Daktari Samia Suluhu Hassan mwenyewe akiwa Njombe mwaka jana kwenye kampeni alizungumza kwa ufasaha barabara ya kuja Lupembe kwamba tutaanza kujenga kilomita 40 na ngapi na mbili. Sasa wanaiyembela, ukishachagua mbunge umemtuma kazi huko ambako nyinyi hamwendi, ukaona mpaka mkuu wa nchi ametaja barabara yenu, manake mbunge amefanya kazi kubwa. Nipigeni makofi watu wa Iyembela. Nchi ina barabara nyingi sana, mpaka rais wa nchi azungumze barabara ya kuja Lupembe, maana yake mbunge amefanya kazi kubwa, na ndiyo kazi mlionituma. Lakini mbunge sasa siwezi kwenda kule hazina nikaandika cheki ya barabara au Iyembela, jamani, mnasemaje? Kwa kilichobaki ndugu zangu ni kumwombea heri Mheshimiwa Rais aendelee kuwa na afya njema ili hii barabara ipate fedha iweze kuanza kujengwa, kwa sababu mimi na ninyi wote tunahitaji hii barabara. Iyembela oye! Na tukipata hii barabara itakuwa ndio ukombozi. Kwa mnaweza mkajiuliza kama na wabunge wenzangu wa nyuma wangesukuma hadi kufikisha kiwango cha kutangaza tenda, leo hii mimi ningekuwa na kazi nyingine nyepesi zaidi. Kwa mimi nimesogea mbele kuliko wenzangu ambako walikofanya. Iyembela oye!